Habari gani mtazamaji wa Mawengi TV? Leo ni siku nyingine ambayo tunakutana katika habari zetu za kukuelimisha, kukuburudisha, lakini pia na kuweza kupata kitu chochote ambacho kitakachokujenga. Leo tupo katika halmashauri ya wilaya ya Uyui katika zahanati ya Kinamagi inayopatikana wilayani humu, na lengo kubwa ni kuweza kuzungumza masuala ya kiafya zaidi. Tupo na mganga hapa, ataenda kujitambulisha jina lake na tutaangazia hasa kuhusiana na afya ya uzazi. Afya ya uzazi ni nini? Kaa na TV yako uweze kusikiliza kwa kina zaidi kuhusiana na masuala haya ya afya ya uzazi. Tutaenda kuzungumza. Ninaye hapa daktari. Daktari, habari ya majukumu?
Nashukuru Mungu, tunashukuru Mungu anaendelea vizuri.
Majukumu yanaendaje kwa ujumla?
Tunapambana, unajua kazi zipo kila siku tunapambana nazo.
Okay.
Yeah.
Pengine kwa majina unafahamika kama nani katika hospitali au zahanati hii?
Mimi naitwa Edgar Sylvester Nkana, ni mfawidhi wa zahanati ya Kinamagi. Nimefurahi pia kutembelewa na Mawengi TV.
Okay.
Yeah.
Tukienda kwa moja kwa moja kwenye swala letu la afya ya uzazi wa mpango. Afya ya uzazi wa mpango ni nini maana yake?
Asante sana ndugu mtangazaji. Uzazi wa mpango ni makubaliano kati ya mtu na mwenza wake ambao wamekaa pamoja, wamefikiria, wanaamua lini watapata watoto, kwa muda gani na kwa space gani. Kwa hiyo ni mpango watu wawili. Kwanza akaona hawana mtoto, wakaamua bwana, sisi tutazaa 2027, tumeona 2025 au 2023, kwa sababu tunaamua tutazaa elfu mbili na ngapi? Na 27. Baada ya pale tutazaa 2029. Kwa hiyo ni mpango watu wawili ambao wamekubaliana wao kwa pamoja kwamba wazae watoto katika nafasi zipi kulingana na nafasi zao.
Lengo kuu la uzazi wa mpango ni nini? Pengine mtazamaji anahitaji kufahamu zaidi.
Uzazi wa mpango una malengo yafuatayo. Malengo yapo mengi, lakini tunazungumzia faida tu ya uzazi wa mpango. Kwa nini watu wanaamua kupanga uzazi wa mpango? Faida ya kwanza ya uzazi wa mpango ni kupata muda wa mfano mwanamke kupata muda pia kufanya majukumu mengine. Umeona, kama wana mtoto pia wanapata muda pia wa kumsomesha, kutafuta vipato. Unajua sasa hivi ada zimepanda na nini. Kwa hiyo wakipanga kwa malengo, kama labda mtoto wangu huyu ni mzazi sasa hizi anatakiwa kwenda shule baada ya miaka 3. Kwa hiyo watapata muda wa kufanya shughuli za kiuchumi na nini, ili kuhakikisha ikifika ule muda wanakuwa tayari na kitu ambacho kitaweza kuwasapoti katika kusomesha, umeona. Lakini pia wao wawili wana enjoy mapenzi. Tunajua mwanamke anapata muda, mwanaume anapata pia muda wa kufurahia tendo lake la ndoa, umeona, anapata muda mrefu, umeona, kuliko tu mwanamke baada ya mwaka mmoja mimba, baada ya mwaka mmoja mimba. Ni kweli nauli pia ni mpango, kwa sababu tumeamua kila baada ya mwaka wazae, lakini tunaangalia kwamba huyu mwanamke na yeye pia anafanya shughuli gani za kijamii kusaidia katika familia, sio tu kazi moja tu ya kuzaa, atafanya shughuli za kiuchumi, ndio hivyo watoto watakwenda shule. Lakini pia hata pale kwa jamii tukiwa na uzazi wa mpango mzuri tutaweza kuondoa watoto maskini. Tunajua sasa hivi familia nyingi maskini, omba omba wanakuwa wengi, kwa sababu pia wanaona sasa sisi nyumbani baba hawezi kutimiza majukumu ya kifamilia. Kwa hiyo tukiwa na uzazi wa mpango, watoto tumepangilia vizuri, tunaweza kupunguza hata hawa watoto omba omba mtaani. Tukawa na watoto ambao wanaweza kufanya shughuli za kijamii, kwamba baba anaweza kuwasimamia wanaye. Kuna wengine tu akipata mtoto huyu mtoto ai anasema mimi nazaa tu watoto, atakayewalea atajua mwenyewe, kitu ambacho sicho. Kumbe
Pengine naomba niulize kwa faida ya mtazamaji anatutazama kupitia Mawengi TV.
Ndio.
Uzazi wa mpango ulio sahihi ni mpango wa namna gani?
Okay. Sasa ndugu mtangazaji, tunaposema uzazi wa mpango, zipo njia ambazo zinaweza kuwasaidia wao wakachagua uzazi wa mpango sahihi, na hizi njia zimegawanyika katika makundi makubwa matatu. Kwa hiyo kuna hiyo njia ya kwanza, njia za kiasili ni njia ambazo tunafundisha watu kuhusu kalenda. Kwa hiyo anatakiwa mwanamke ajue. Kwa kuna njia ya asili ya kwanza ya kalenda, tunategemea mwanamke ndio awe mtu wa kwanza kumwambia mwenza wake kwamba bwana, mimi nataka nijue. Kwanza anatakiwa ajue mzunguko wake na siku ngapi. Umeona, kwa sababu hii njia kuna siku za hatari ambazo wanatakiwa waruke, sawa, siku ambazo ni za free tu ndio wakutane kimwili.
Umeona? Kwa cha kwanza atakiwa ajue mzunguko wake siku ngapi. Na mzunguko ipo aina tatu, ndugu mtangazaji. Kuna mzunguko mfupi ambao huo mzunguko una siku 21. Kwa hiyo mwanamke kwa mwezi anaweza kaona hedhi zake mara mbili. Haumwi wala hatumii kijiti, hatumii chochote. Umeona? Kumbe yeye mzunguko wake ni wa siku 21. Kwa hiyo huyu kalenda yake itakuwa tofauti na yule mtu ambaye anatumia siku 28. Lakini pia kuna mtu mwingine ni mzunguko wa kawaida ambao unasema wanawake wengi wana mzunguko huu, mzunguko wa siku 28. Kwa kalenda yake inakuwa tofauti na yule mtu ambaye ni wa mzunguko wa siku 21. Lakini pia kuna kalenda ya mzunguko mrefu. Kuna baadhi ya wanawake mwezi huu wanaona mzunguko, mwezi mwingine unaokuja hawaoni, wanakuja kuona mzunguko ule pale. Kwa hiyo huu mzunguko ni mzunguko mrefu ambao una siku 35.
Na pengine umesema kwamba njia mojawapo ambayo ulikuwa unaelezea hapa ni njia ya kalenda.
Yeah.
Labda pengine mtazamaji anahitaji kufahamu zaidi njia hiyo ina faida zipi ya kalenda.
Faida ya kwanza ya kalenda, kwanza haina gharama yoyote, umeona, cha kwanza. Lakini pia faida yake ya pili ni njia rahisi, japokuwa wengi wanasema ni njia ngumu, lakini mtu yule ambaye amemaster vizuri kalenda vizuri, anajua mzunguko wake vizuri, ni njia rahisi ambayo yeye tu anaweza kukumbuka, kwa sababu kila siku unakuwa na daftari lako unaandika, leo moja yangu, leo mbili yangu, leo tatu yangu, hapa nisifanye. Umeona, unaruka tumekubaliana bwana, tusipate mimba. Kwa hiyo hapa ni siku za kubeba mimba, umeona, turuke hapa, tunaendelea. Kwa hiyo ni njia rahisi ambayo baadhi ya wanawake wanaifaulu kuitumia hii njia ya kalenda.
Lakini pia tunafahamu ya kuwa kwamba kila kitu chenye faida huwa kina hasara, na pengine mtazamaji afahamu pengine hasara za kutumia njia hii.
Hasara yake ni moja, kusahau. Anataka sahau, yani muda mtu ametoka safari, alikuwa amehesabu safari, amesahau labda ile njia yake. Siku anasema leo siku ya kuruka, kumbe ndio siku ambayo ya mimba. Kwa hiyo unakuta ametumia uzazi wa mpango vibaya, amesahau siku ya hatari. Na siku ya hatari ambayo nazungumzia hapa, ndugu mtangazaji, unajua watu wanachanganya. Kuna siku za damu ya kuona hedhi na kuna siku za yai la mwanamke limekomaa kwa ajili ya utungishaji wa mimba. Hiyo ndio siku ya hatari. Hata mtu mwingine tu akiona tu damu leo moja mbili tatu, ni siku ya hatari tayari. Hapana, zile hedhi ni kizazi kinajisafisha kwa ajili ya kutengeneza mayai kwa ajili ya kutunga mimba nyingine.
Hapo hapo napenda kufahamu, lakini pia na mtazamaji anapenda kufahamu zaidi hiyo siku ambayo unakuta ndo labda ni siku ya kwanza au siku ya ngapi, ile siku za damu,
Yeah.
maybe ikitokea hawa watu wawili wenza ambao wapo kwenye mahusiano, wapo kwenye ndoa, akafanya tendo la ndoa, pengine kutakuwa na madhara yoyote?
Kitaalamu madhara yanaweza yakatokea kwa sababu mwanamke, kumbuka yale mayai ambayo hayajatungishwa mimba ndio yanajisafisha kutoka nje. Kwa hiyo yanakuwa na vitu vingi sana, kuna bakteria, kuna nini ndani vinajisafisha, shedding of the uterus. Kwa sasa inaweza ikatokea sasa huyu mtu sasa kwanza anatakiwa ujasiri, kwa sababu damu inakuwa sio inategemea na mwanamke mwingine, zinakuwa zipo nyingi, mwingine kidogo, umeona. Kwa hiyo anapofanya mapenzi mtu yupo kwenye siku za hizo siku za hedhi, sawa, kuna uwezekano mkubwa sana kupata magonjwa, umeona.
Kama yapi magonjwa hayo?
Ya magonjwa kama kuna magonjwa ambayo anaweza kupata muda mwingine kuna allergy ya mwili, anataka vipele mwili mzima, sawa. Lakini pia hata kapata UTI mengine ambayo sababu mle ndani mayai kumbuka amekaa mwezi hajarutubishwa yale. Kwa hiyo sasa inabidi jisafishe kwa ajili ya kuandaa mayai mengine, sawa, ambayo yakomae, yatungishwe mimba, hajatungishwa. Kwa hiyo unakuwa na vitu vingi sana vinakuwa viko mle ndani. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana wa huyu mwanaume, sio mwanamke, wa huyu mwanaume kupata magonjwa mengine ambayo hata sio ya zinaa, sio nini, umeona, lakini akapata allergy, umeona, kutoka mwili vipele mwili mzima, lakini pia akapata UTI na vitu vingine.
Okay, tuendelee na njia ya pili pengine.
Yeah. Njia ya pili, kuna njia ya asili inaitwa lactation amenorrhea. Lactation amenorrhea hii ni mama tayari ana mtoto amejifungua, sawa. Ni njia ya unyonyeshaji Wa mtoto. Yaani mama anayenyonyesha vizuri, kuna taratibu ambao tunawekeaga wale mama kliniki kwamba unyonyeshaji wa mtoto, mtoto anyonye kwa dakika 20 mpaka 30 kwa ziwa moja, sio ile unanyonyesha huku kidogo huku kidogo. Mama sasa yule ambaye anazingatia vigezo vya unyonyeshaji anaweza asipate hedhi baada ya kujifungua mpaka miezi 6, yaani akifanya mapenzi hapa na mwenza wake.
Maanake yeye ataruhusiwa kutumia ziwa moja tu.
Hapana, yani unyonyeshaji wa mtoto ulio mzuri tunategemea kwanza, unyonyeshaji wa mtoto ni kama vile mtu ambaye anakula, hawezi kula kidogo tu kaacha. Kwa hiyo mtoto naye pia anahitaji apate virutubisho vyote vya mama kwenda kwa nani? Kwa mtoto. Kwa hiyo anaponyonyesha ziwa moja, walau tumpe dakika 20 mpaka 30 kwenye ziwa moja, ndio abadilishe ziwa lingine. Sasa ukuta mama mwingine kanyonyesha kidogo ziwa moja dakika 3, amegeuza tena huku dakika 1, mtoto hajakaa muda mrefu, anakuwa ameharibu hii njia ya uzazi wa mpango. Lakini yule mama ambaye ananyonyesha vizuri njia ya uzazi wa mpango ya lactation amenorrhea, anaweza asione hedhi, asione siku zake mpaka miezi 6. Mwingine tunajifungua leo, mwezi unaofuata anaona siku zake.
Maanake hiyo njia sasa, mama huyu anatakiwa kumnyonyesha mtoto kwa kila siku, kwa kila ziwa moja, dakika hizo kadhaa ulizozitaja.
Yeah. Na mtoto anatakiwa kunyonya kwa siku walau anyonye mara 10 na kuendelea. Sababu mtoto akisikia kidole anataka kidole hivi, ajua anataka ziwa. Anapolia mtoto anataka ziwa, kwa hiyo lazima anyonye. Umeona, kunyonya kwake ndio kula, ndio kunywa maji. Kwa hiyo hii ni njia ya uzazi wa mpango ambayo inatumika kwa muda wa miezi 6 tu ya mwanzo wakati wa kujifungua, sio zaidi hapo.
Na
Ya sasa hapa kwenye kundi la pili sasa tunahama. Tulikuwa kundi la asili, sasa kuna njia nyingine ya uzazi wa mpango ambayo ni njia ya homoni. Sawa, kuna njia ya homoni, lakini pia na njia ambazo sio za homoni. Njia ya homoni sasa hapa, kumbuka kwenye utungishaji wa mimba tunategemea yai la mama likomae. Yaani leo hedhi ameanza kuna nini? Ameanza kutoa damu leo mama, ndio siku ya kwanza ya mzunguko wa hedhi. Kwa hiyo tunategemea kwamba sasa hili yai sasa ambalo limeanza zimetoka leo yai moja pale mama anapoenda hedhi, ndio hiyo siku yai lingine pia inaanza kutengenezwa jipya. Sawa, inashuka taratibu taratibu mpaka pale fallopian tube kwa ajili ya utungishwaji wa mimba. Kutumia mbegu ya mwanaume yai litungishwe mimba. Sasa yale mayai ni homoni, lakini pia zipo homoni sasa ambazo zinafanya ukomavu wa yai lisikomae kwa ajili ya utungishaji wa mimba. Sawa, ni homoni zile zile zinapokuwa zinaenda zinakinzana. Umeona kwamba homoni hii ikishakuwa juu zaidi basi mimba haitungiki. Sasa ndio hizi njia ya uzazi wa mpango hizi ambazo ni kusema hizi njia ni za homoni. Sawa, kwa tunampa mama homoni ambazo sasa hazina madhara yoyote, ni kama zile zile ambazo ipo nazo wapi mwilini, lakini kwa kipindi kile zile homoni zinakuwa hazina nguvu. Kwa mfano estrogen hormone, mwanamke atumie hapa hii homoni ili kukomaza yai. Sawa, lakini mama anakuwa na oxytocin hormone na homoni zingine ambazo zipo nazo ambazo zile zikishazidi tu hii homoni ambayo ipo nayo yeye mwenyewe mwilini haifanyi kazi. Hivyo basi kuwepo kwa hizi homoni, sawa, ambazo ni artificial sasa hizi sio ile ambazo wanazo mwilini ni natural, lakini hizi sasa ni artificial, zile zile ambazo zinatakiwa zizidi. Kwa hiyo zikishazidi zinafanya ile homoni ambayo ipo nayo yeye mwilini ambayo ni natural ambayo inahusika kwa ajili ya ukomavu wa yai isikomae. Umeona?
labda pengine mnapokuwa mmempatia homoni ile ambayo ni artificial, inaenda inaikuta ambayo ni natural kwenye mwili wa mama, ile huwa haina madhara pengine haiwezi ikaua ile homoni iliyoikuta mle ndani ambayo ni natural.
Yeah. Yeah. Haiwezi kaua. Yaani kumbuka, kitu chochote kile ambacho kinaingia mwilini, kitu kipya kwa mtu, ni kuna mapokeo. Kuna homoni zingine zipo mwilini au kuna vipokeo vya kila kitu. Ukila chakula kinatakiwa kiende wapi, kifanyaje, kitokeje, kinapokea. Akitaki unatapika. Sawa? Kwa hiyo sasa na hizi njia za mpango ambazo ni artificial, sawa, ambazo ni hizi homoni ambazo ni artificial sasa zinapoingia mwilini, mwili unapokeaje? Sawa, mapokeo ya mwili. Ndio maana huwa kuna vipo madhara madogo madogo kwa kila mtu. Mwingine mapokeo Amepakiwa vizuri, sawa, wanakuwa hamna changamoto yoyote. Sasa wale ambao muda watapata changamoto ndogo ndogo, wanarudi tunapangia tarehe, bwana leo mbona shida gani, labda ilipata damu nyingi zimetoka, njoo tunapanga mpango, tunawapa dawa, wanakaa sawa. Kwa hiyo mojawapo sasa ya hizi njia za homoni ndo kuna njia ya vidonge. Sawa, njia ya vidonge kama hizi hapa, kama unavyoona hapa kuna vidonge. Na hivi vidonge viko vidonge vya aina mbili. Kuna njia ya vidonge ambayo ina kichocheo kimoja ambayo ni hii hapa, lakini pia kuna njia nyingine ambayo vidonge vile vile, lakini hii ina vichocheo viwili. Hivi ni vyeupe vyote, ina homoni aina hii moja, lakini hii tunasema ni oral combined contraceptive, ina vichocheo viwili. Kwa hiyo sasa mwanamke anatumia vile vile viko 28. Kwa hiyo ameweza kusikia siku kimoja kimoja. Akifika hapa labda anataka kuona siku zake, sawa, ana meza hivi hapa, maisha yanaendelea. Kwa muda bibi sasa kuona siku zangu, akifika hapa anafungua box lingine, maisha yanafanyaje? Maisha yanaendelea, sawa. Kwa hiyo hizi ni njia ya vidonge ambavyo mtu anatakiwa kutumia kila siku.
Na pengine mama huyu au mtoto wa kike yeyote anahitaji kuvitumia kwa mpangilio gani, aidha atakapokuwa anaenda kukutana na mwenza wake au baada ya kukutana na mwenza wake?
Asante ndugu mtangazaji, ni swali ambalo ni wengi inatokea kwamba kuna mwingine mume wake hayupo, hana, ameenda kuandikisha kwa mtaalamu, bwana sisi tunataka tutumie njia za mpango ya vidonge. Mtaalamu kampa siku labda 90. Umeona, kwa bahati mbaya leo mume kasafiri, bwana mimi nenda safari, nitarudi baada ya muda wa mwezi. Hapa katikati hana mpango wa kuwa na mchepuko wala yupo tu peke yake. Hamna haja ya kutumia uwapo uzazi wa mpango, sababu uzazi wa mpango tunasema watu wawili. Lakini siku akija sasa kwamba leo ndo nimerudi, sawa, aja kabisa, bwana leo mume wangu amerudi, sasa vile vidonge leo nimepewa nianze kutumia uzazi wa mpango. Kwa scenario hiyo inaruhusiwa, lakini sio tu kwa maamuzi yao wawili, kama leo tumeze au tusimeze, itapunguza ufanisi wa mzunguko wa hizi dawa.
Na kwa kumalizia kuhusiana na vidonge hivi, ni muda gani sahihi wa kuvitumia kati ya mwanamke anapokuwa anaelekea kuanza hedhi au anaweza anza kuvitumia kipindi anaendelea hedhi, yani ameshaingia hedhi?
Tunashauri wakati wowote tu anaweza kaanza, lakini vizuri zaidi ni ile siku ya kwanza. Muda leo nimeweza kuona siku zangu, siku yangu ya kwanza leo naomba niende hospitalini nikachukue dawa kwa ajili ya uzazi wa mpango wa njia ya vidonge. Inakuwa rahisi kwa kumkumbusha. Lakini kwa yule ambaye amesahau labda ameanza siku ya 16 17 huko, umeona, tunampatia tu, umeona, ataendelea kutumia sawa. Siku muda akiona siku zake, ambaye akisema anarudi, ni makubaliano kati ya mtoa huduma na mteja wake. Kuna follow up ambazo tunawaga tunawapatia. Ukiona hiki rudi, ukiona hiki rudi, kati ya mtoa huduma na mteja wake. Kwa hiyo kuna elimu ya kwanza mama mwenyewe anapewa, anakubali njia. Akishakubali njia baada ya vidonge, tunaenda kufanya follow up. Kama bwana mimi wateja wangu kadhaa wanatumia depo au wanatumia vidonge. Sasa wanatumia vidonge nafuatilia katika wanawake 200 au katika wanawake 20 ambao wamekuja kuchukua vidonge, ni watu wangapi ambao sasa watakuja na madhara madogo madogo. Sasa ndio hizo shida ambazo tunafuatilia. Hakuna njia haina madhara, na ni utafiti ambao ushafanyika mwanzoni. Umeona? Kwanza unakuta katika watu 20 ambao wametumia vidonge, labda mtu mmoja akaja akamwambia bwana mimi nimepata tu na zile pale kichwa kikaa kinauma. Tunaangalia je, ni dawa kweli au mtu ana malaria? Kwa sababu watu wengi huwa wanachanganya kwamba mimi nimetumia uzazi wa mpango nimepata madhara, labda kitumbo kinauma, sijui kichwa kinauma, sijui kinauma, kumbe ana magonjwa mengine. Kwa hiyo tunasikini magonjwa yote kwamba yeye labda huyu mtu ana malaria au labda mtu ana UTI au mtu ana sababu vile vitu vyote vinapelekea tumbo kuuma au kichwa kuuma. Tunaangalia kweli hakuna possible, inawezekana ni uzazi wa mpango. Kwa hiyo tunamsaidia shida hiyo ndogo ambayo amekuja nayo, anapona, ina relief, maisha yanaendelea.